Tunashukuru sana kwa heshima kubwa ambayo imeonyesha kwa watumishi wote wa nchi nzima, kwa shirikisho letu la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA, kwa watumishi wote wa umma na wasio wa umma, kwa jinsi ambavyo ulisherehesha Mei Mosi yetu, uliingia kwa bashasha nzuri kubwa ili tuletea matumaini, na kimsingi sisi walimu umetuanzishia matumaini mapya, na tunaahidi kufanya kazi bega kwa bega na wewe. Tunaahidi kutekeleza kile ambacho kinatuhusu kama walimu wa Tanzania, lakini hatutakuacha, tutakushika wakati wote mama yetu, na tukuahidi tu kwamba tutafanya kazi zetu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa, na kama ulivyosema kauli mbiu ulioielekeza wewe mwenyewe kwamba ninanukuu, uadilifu na weledi kazini ndio chimbuko la maisha bora kwa wafanyakazi wa Tanzania. Tunakushukuru na tunakupongeza sana kwa kauli mbiu hii. Nasi tunaahidi tutatembea na kauli mbiu hii wakati wote, tukimaanisha kwamba tunakuelewa.
Pia nitumie fursa hii kuwapongeza walimu kwa ushirikiano mkubwa na heshima kubwa waliomuonesha Mheshimiwa Rais kwa kujitokeza kwa wingi kwenye maadhimisho ya kilele cha Mei Mosi, ambayo ni sikukuu na siku muhimu sana kwa watumishi na wafanyakazi wote duniani, hasa sisi walimu. Lakini pia nitoe wito kwa walimu kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali yetu, kwani maombi yao yote wanayoyatuma kwa serikali kupitia chama cha walimu, serikali inayatekeleza. Kwa hiyo niwahakikishie tu chama cha walimu kiko bega kwa bega na walimu na kuwatumikia walimu kwa ukomavu kabisa kabisa kabisa.
Tunampongeza ndani ya miaka miwili kwa mambo mengi ambayo ameyafanya, ikiwemo kupandisha madaraja, ajira kwa walimu, ujenzi wa madarasa 15,000, lakini pia ameweza kuwapunguzia mzigo walimu wenzetu ambao walikopeshwa mikopo ya bodi ya elimu ya juu kwa kuondoa tozo ya 6%. Jambo hili limeleta heri kwa walimu na kwamba walimu sasa wana uwezo wa kumaliza lile deni la bodi ya mikopo kwa wakati kuliko ilivyokuwa awali.
Jana ilikuwa ni faraja kwetu sana walimu, kwa sababu walimu tuna changamoto, lakini Rais amelenga changamoto zetu. Kwa upande kitu kilichonifurahisha madaraja, ambapo ameendelea kwamba ataendelea kupandisha madaraja, hiyo ni faraja kwetu. Na kitu kikubwa kilichonifurahisha ni pesa ile kwa ajili ya teaching allowance. Ile teaching allowance ni hitaji kubwa la walimu.